Wosia ni yale matamshi ama maandishi ambayo yanatolewa na mtu ambaye atakuwa yuko hai kwa wakati huo, akieleza ni namna gani mali zake zitaweza kusimamiwa pale ambapo atakuwa ametangulia mbele za haki. Lakini pia katika wosia huo anaweza pia akapata nafasi ya kumchagua msimamizi wa mali zake wakati akiwa amefariki. Kwa mfano, akasema kwamba kabla ya kugawa mali zangu, atakayesimamia mchakato mzima wa usimamizi wa mali zangu atakuwa ni fulani. Lakini pia wosia ni yale matamshi ambao mtoaji wa hayo matamshi anaweza akaeleza ni namna gani mali zake zitakuwa zinagawiwa kwa wale wanaitwa warithi. Lakini pia wosia ni matamshi au maandishi ambayo pia anaweza akaelezea ni namna gani atatakiwa yeye aweze kuzikwa, katika namna gani. Hiyo ndo maana nzima ya wosia. Lakini pia ifahamike kwamba wosia inaongozwa na sheria mbalimbali. Sheria ya tutasema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sheria mama, lakini pia kuna sheria nyingine inaitwa the Probate and Administration of Laws Act, lakini pia kuna sheria ya the local customary au sheria ya kimila. Sheria hizi zote zinaongoza utaratibu au ni namna gani wosia unaweza ukaandikwa ama ukatolewa.
Wakili Mzava, kwenye hili watu wengi wanahofia kwamba ukiandika wosia mapema ni kama kujitakia, unajiwekea dalili mbaya kama ambavyo wao wanaamini.
Ndio. Ndio.
Pengine mtu anapoandika labda ni mzima kabisa na hasumbuliwi na chochote, akaandika wosia, pengine kuna kuwa na faida ipi?
Cha kwanza, wosia unasaidia kutengeneza mambo yako ya kifamilia. Umeona katika miaka hivi mbalimbali watu wengi wanapata changamoto sana kwa kutokujua mali zinaenda sehemu gani. Kwa hiyo cha kwanza inasaidia kuyaweka sawa mambo ya kifamilia yako pamoja na jamaa zako. Lakini kwenye wosia wako utaeleza vizuri maelezo yako ni namna gani mali zako zitakuwa zinagawiwa, ili familia yako basi na jamaa zako waweze kujua mali hizo atapewa nani na zitakuwa vipi. Lakini katika wosia itasaidia pia kujua bayana mali zako unazozungumzia ni zipi, kwa sababu hii itaondoa kupotea kwa mali, kwa sababu inawezekana hujataja mali yoyote, umefariki ukiwa bado hujataja mali yoyote, italeta changamoto, si ndio? Lakini la mwisho kabisa itaondoa pia usumbufu wa pale ambapo wewe utakuwa umefariki katika jamii yako, lakini katika familia yako, kwa sababu vitu vyote vitakuwa vimepangiwa vizuri na vimejulikana vinaenda vipi. Kwa hiyo ni msingi sana, ni kitu cha msingi sana kuwepo na wosia. Lakini jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho ambalo naweza nikalisema ambalo ni la msingi sana, wosia wowote lazima utolewe na mtu ambaye ametimiza miaka 18. Hilo ni swala la msingi sana.
Pengine kwa kufafanua zaidi, ni mazingira gani ambayo yanaweza yakabatilisha wosia?
Kwa mfano, wosia wa maandishi, alafu yule anayeandika maandishi hajui kusoma wala kuandika, alafu mashahidi wakawa watu wawili, huo wosia unaweza ukatenguliwa. Lakini swala la pili, wosia uandikwe, alafu wale warithi wafahamu ni kitu gani ambacho kiko katika ule wosia. Wosia unaweza ukatenguliwa mahakamani. Lakini swala la tatu, wosia uandikwe, si ndio? Wosia uandikwe, lakini uandikwe kwa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, bado pia huo wosia unaweza ukatenguliwa. Lakini la msingi kabisa, wosia uandikwe, alafu wale warithi kulingana na sheria ambayo inahusia, kwa sababu kila mtu ana sheria yake ambayo inayomuongoza. Kwa mfano, kama ni Muislamu ataongozwa na the Islamic laws, si ndio? Sheria ya Kiislamu katika ugawaji wa mali. Lakini kama ni Mkristo ataongozwa kwa sheria ya kawaida ambayo iko tunasema ya the Probate and Administration Act. Lakini kama ni mtu wa kimila ataongozwa kwa customary law. Sasa itokea kwamba wewe umetoa mali kwa mtu fulani, lakini wale warithi wako wa muhimu kama mtoto ama mke, si ndio, ambao wangetakiwa wawepo kwenye kurithi mali, hawajawekwa katika ule urithi, lakini na wewe pia hujaandika sababu yoyote ya kwa nini hawa watu umewaondoa katika huo urithi, huo wosia unaweza ukabatilishwa pia, ukabatilishwa mahakamani. Lakini umeandika wosia, lakini hakuna mtu yoyote, shahidi yoyote, ndugu yoyote, hata wa karibu ambaye au mtu wa karibu yoyote, wosia pia unaweza ukatenguliwa mahakamani. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha pia wosia ukatenguliwa kama nilivyosema hapo awali.
Ushauri wako kwa wananchi ni upi?
Ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba tusione shida kuandika wosia. Wosia unasaidia sana kuondoa machangamoto yoyote ambayo inaweza ikatokea baada ya huyo mtu kufariki. Na wosia unaandikwa wakati mtu akiwa hai, na unaweza pia ukauhifadhi katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukahifadhiwa na mwanasheria, unaweza ukahifadhiwa na msajili wa trustees, unaweza ukahifadhiwa benki, unaweza ukahifadhiwa katika msajili wa hati kule ardhi. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambapo unaweza ukauhifadhi huu wosia, ili basi pale ambapo itatokea mtu ametangulia mbele za haki, masuala yake yale ambayo alikuwa anamuhusu, mali zake ambazo alikuwa amezipata ziweze kugawiwa kulingana na utaratibu ambao maono yake ambayo ameyaona, kwa sababu kila mtu anapenda kabla hajafariki au akiwa amefariki yale ambayo alikuwa anategemea kulingana na mali zake yaweze kutimizwa. Kwa hiyo hichi ni kitu cha muhimu sana, na nawashauri wananchi waweze kuandika wosia, kwa sababu itapunguza changamoto mbalimbali katika jamii zetu mbalimbali katika.